Kwenye ujuzi, kinachofanyika kwenye shule ya ufundi ya Tanga ya sekondari na shule nyingine ni utekelezaji wa maelekezo na maono ya rais wetu kwamba tuhakikishe elimu yetu inaboreshwa, tunazingatia sana ujuzi. Ni rais wa maneno sio mengi sana, lakini tunamuona sana kwenye matendo, na ni matendo ambayo matunda yake makubwa hatuyaoni leo wala kesho, tutakuja kuyaona mbele ya safari sana. Na ndio maana mara nyingine watu wengi wanakuwa wazito kuamua vitu ambavyo hawezi kuviona saa hiyo hiyo. Kama kujenga barabara watu wanaiona, jenga daraja watu wanaona, kitu ambacho utapigiwa makofi na kushangiliwa. Mageuzi ya elimu yanachukua muda mrefu sana kuanza kuonyesha matunda. Wanasema mwanasiasa wa kawaida anaangalia uchaguzi ujao, lakini kiongozi mkuu anaangalia kizazi kijacho. Rais wetu katika suala hili la mageuzi ya elimu ameonyesha kwamba yeye sio mwanasiasa tu, lakini kiongozi mkuu. She is not just a politician, she is a stateswoman who not only looks after the next election but mostly after the next generation. Hilo Watanzania wenzangu, naona mlione na mje muangalie kinachofanyika hapa na mjue ni maelekezo ya rais wetu. Maneno yake sio mengi sana, utekelezaji wake ni mkubwa.
Tumeona fedha pia zimeongezeka katika elimu bila ada, ambapo kwa shule za awali na mpaka kidato cha sita tumetoka kwenye bajeti ya bilioni 12 hadi bilioni 90. Hivyo tunaendelea kumshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tumepata shule mpya, tumetoka shule mpya 46 mpaka shule mpya 94, lakini madarasa yameongezeka kwa kasi kubwa, idadi ya walimu inaendelea kuongezeka, mabweni, shule za VETA na shule za amali zimeendelea kuongezeka. Tumepata chuo kikuu sasa cha Mzumbe ambacho tunategemea kitaanza udahili katika msimu huu wa masomo. Lakini vile vile tuna vyuo vingi hapa Tanga, tuna vyuo vya afya, tuna vyuo vya utumishi, na tunaomba sasa wakati unavyopanga kuelekeza vyuo, basi sisi sasa hivi ndio wakuu kabisa katika mikoa inayoongoza katika viwanda, hasa viwanda vya bidhaa za ujenzi. Tuna viwanda vitatu vya cement, tuna kiwanda kimoja kinakuja, lakini tuna viwanda na uchimbaji mkubwa wa limestone, graphite, bauxite. Kwa hivyo kwenye madini, masuala ya viwanda, lakini na uvuvi pamoja na oil and gas. Sasa hivi Tanga ndio imekuwa kitovu sio tu cha mradi mkubwa wa bomba la mafuta la kutoka Uganda mpaka Chongoleani, lakini sasa na refinery ambayo Mheshimiwa Rais wetu amekamilisha kusaini na wenzetu wa Uganda. Kwa hivyo maeneo yote, taasisi, vyuo vitahusiana na masuala ya mafuta na masuala mazima ya logistics, masuala ya bandari, maritime. Hayo yote ni maeneo tunaomba mtusaidie, ikiwemo ni pamoja na kuwanoa zaidi vijana wetu. Tunampongeza na tunamshukuru sana balozi wetu wa China ambaye ameweza kuwepo na sisi hapa, na katika yale ambayo ameshayasema ya kuweza kuwasaidia vijana wa shule ya Tanga Technical pamoja na Galanos ambao wataweza sasa kupata ufadhili wa kuweza kuendeleza masomo yao, lakini pia kwenda hata China katika kuimarisha ufaulu wao na hatimaye kupata ajira katika makampuni ya wenzetu wa China ambao watawafadhili. Wiki hii ya elimu imeleta faraja na imeleta tabasamu kwa Wanatanga na Watanzania kwa ujumla. Tunawapongeza na tunashukuru kwa heshima mliotupa kama mkoa wa kuendelea kuwa wenyeji katika kipindi hiki tena msimu huu wa pili, na tuna imani mwakani tena mambo yatakuwa makubwa zaidi kuliko yalivyokuwa mwaka jana.